So you're welcome. This is Midundo Online Media. Karibu sana msikilizaji wetu wa Afrika na Mashariki. Pia unaweza kutupata kwa www.midundoradio.co.tz na pia unaweza kushiriki nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Midundo Online Media. Unaweza kutupata vizuri kabisa, updates zote na taarifa zote za ndani na nje ya Afrika. Na leo ndani ya Midundo Exclusive niko na Angela Bill. Angela Bill huyu ni mwanaharakati wa mambo ya wanawake, pia ni producer, script writer, ana mambo mengi sana ya kufanya. Hivyo basi ningependa ukae nami hapa uweze kumsikiliza Angela Bill ana nini leo na kitu gani ambacho ametuletea. Mambo vipi Angela?
Poa, vipi mambo?
Kama kawa, inakuwaje?
Safi kabisa.
Angela Bill, kama nilivyokutambulisha mara ya kwanza, wewe ni mwanaharakati, script writer, vitu vyote hivyo, ili imekuwaje kuwaje?
Kikweli ukizungumzia part ya uandishi ni talent, na kuzungumzia pia part ya kuproduce vipindi pia ni talent. Kwenye swala la uharakati wa mambo ya wanawake pia ni passion ambayo napenda sana kusaidia watu, na mimi ni mtu ambaye nimezungukwa na jamii ambayo ina mambo mengi sana. Kwa njia rahisi ya mimi kufikisha ujumbe au kuelimisha jamii niliona ni kwa kupitia talent yangu mimi ya uandishi, lakini pia mwandishi kukifikisha kile kitu kwenye jamii inabidi it's either produce in terms of it's either audio or labda in terms of written documents kama hizo vitabu au audio. Kwa hiyo I'm very proud of what I'm doing, cha kwanza kwa sababu watu wengi sana wanapata kubadilisha maisha yao, lakini pia hata mimi napata baraka.
Okay, Angela, tumeona umeweza kufanya kazi nyingi sana, hasa hizo kazi za kuandika, uandishi, lakini pia tumeona unafanya audio drama. Imekuwaje na interest ilikuwaje?
Okay, interest kwanza ilikuwa kwenye kufanya visual or videos. Napenda sana kutengeneza filamu. Mara nyingi nakuwa na ideas kichwani, napenda sana kuhadisia, lakini niliona kwamba njia nzuri ya kufanya zionekane kwa watu wengi zaidi pia it's either kupitia videos or audio. Nilikuwa na passion ya kufanya video, lakini zile kusema muonekano wangu wa filamu nataka uwe wa tofauti, na ili kuwa wa tofauti budget kidogo inatakiwa iwe big enough to make it hiyo happen kwa ukubwa. Kwa hiyo nikaona kwa sasa hivi let me start with the audios kwanza. Let me start with the audios kwa sababu pia ni njia nyingine ya kudeliver message kwa watu. Kwa hiyo kutengeneza audio ni njia mojawapo ya mimi kuenda kwenye visual, kwa sababu pia hata audio kwa uzuri ni kwamba audio inafikia watu wengi sana kuliko videos, kwa sababu kuna radios pia unaweza tukatumia social media pia kufikisha hata kwa watu wengi hata huko ndani ndani vijijini through audios. Lakini ukiacha hivyo pia nahisi tangia nimeanza kufanya audio nimekuwa ndo nadumbukia humo ndani na kwa more interested, kwa sababu watu wana deliver, yani wana deliver kuliko hata unavyo expect kwenye visuals. Alafu kitu kingine ambacho watu hawakifahamu ni kwamba audio, kudeliver audio ni ngumu sana kuliko video, kwa sababu pale mtu akiwa anasikiliza inabidi aone, asikilize huku akiwa anaona yeye kupitia mindset yake. Kwa hiyo huku kwenye audio tunafanya vizuri sana. Kwa hiyo naamini pia tukiingia rasmi kwenye visuals au hizi videos itakuwa balaa. Yeah.
Okay, mara ya kwanza nilikutambulisha kwamba wewe ni mwanaharakati wa mambo ya wanawake na watoto na umesema kwamba unafanya audio dramas. Naomba utuelezee hizo audio dramas zako unazozifanya zina base sana kwenye masuala ya wanawake na watoto ama zina base sehemu zote?
Okay, kwa sasa hivi mostly zina base kwa wanawake na watoto kwa sababu nimekuja kugundua actually pia I am a researcher, nafanya research sehemu mbalimbali za mikoa mbalimbali ambao watu wanapitia shida, na ukija kugundua asilimia kubwa sana ni wanawake na watoto. Yaani ni kama imekuwa termed kwamba ni wanyonge na ni vitu vingi sana hatuvijui, trust me. Yaani ni vitu vingi sana hatuvijui. Kuna kipindi nilienda kufanya research Dodoma, yani nilikutana na mambo mengi sana.
Yaani kuna vitu ambavyo huwezi hata kujua kama vinatokea kwa wanawake. Kwa hiyo njia rahisi ya kufikia, maana nikawa nahisi huyu mwanamke perhaps anaweza asijue kusoma, lakini anaweza kusikia kupitia audio. Yes. Kwa hiyo nikaona okay, kwa kumbe huyu alipitia hiki, lakini mwenzake anaweza asijue kwamba, afu wengi hawaongei, yani wanapitia inside kwamba hawaongei kwenda kumwambia bana, nikwambia leo okay, leo mume wangu amenipiga, oh, leo kesho wazazi wangu wanaenda kuniozesha kwa mwanaume mkubwa kuliko mimi. Hawaongei, wanaogopa. Kwa hiyo nikaona njia rahisi ya kudeliver ili hata kama anaogopa pia asikie, aseme kumbe okay, natakiwa nifanye moja mbili tatu ili nisiingie kwenye situation mbaya. Kwa hiyo the whole point ni wanawake tumekuwa termed kwamba ni wanyonge na mambo ambayo tunapitia ndani hatuwezi kuiongea kwa sababu still tunaambiwa bado si ni wanyonge. Ndio kuna sheria zipo sasa hivi, unaambiwa sijui ukipata na tatizo ukaripoti. Sio wote wanaripoti, sio wote. Wengine wanakuwa threatened ndani kwamba ukifanya hivi nakuua, au ukifanya hivi nafanya hivi. Kwa hiyo kupitia dramas ni rahisi sana mtu kujenga confidence kwamba okay, kulikuwa kuna huyu Ashura kwenye audio drama hii alipitia hivi akafanya hivi ikawa na impact ya kiasi hichi. Kwa hivyo that's why nimechagua wanawake na watoto for now, lakini still the more tunapopata issues zinakuja, we do na tunajaribu na gender nyingine, sio kwamba tumewa neglect. Yeah.
So kama mwanamke ama mtoto wa kike, najua ukiwa unafanya vitu kama hivyo, unahitaji gharama, unahitaji nini na changamoto nyingi unapitia. Ni vipi unaweza kuziface zile changamoto ambazo unazipitia?
Kikweli kwa mtoto wa kike kufanya mambo nayofanya hivi na wafanya haya inahitaji moyo sana. Yaani inabidi uwe jasiri sana, kwa sababu ukiangalia hata kwenye industry ambayo tunafanya mambo wako wanaume wengi sana. Na ukienda pale ukimwambia kwa mfano labda uko under budget, unamfuata labda producer mkubwa au director mkubwa umwambie kwamba nataka kitu changu kiwe hivi na hivi, perhaps so wote, but kuna watu wanaingiza mambo ya mahusiano ndani kwamba huwezi kupata hichi kitu bwana mpaka uwe na kitu hichi. Na hii pia ni moja ya issues ambazo mimi zimenifanya nisianze kwanza video, kwa sababu video ilikuwa naona ina gharama kubwa kushoot video kuliko audio. Kwa hiyo nikaona okay, kila unapoenda perhaps unaambiwa fanya hiki, fanya hiki ili upate hiki. Lakini kama mwanamke ambaye unatumika kama kiungo cha kuelimisha wengine, inabidi uwe strong sana, yani uwe strong haswa, kwa sababu if you, yani you should learn to say no. Yani haijalishi kwamba ndio passion, una passion, unataka kitu chako kifanyike moja mbili tatu, lakini unatakiwa uvae kwanza ile courage kabla ya kuanza unachotaka kukifanya, especially kwa mwanamke kama ana kitu anachofanya ambacho kinafanana na mimi, au inabidi kwanza avae ule moyo wa courage ndani kwamba nitakutana na moja mbili tatu na mimi nitafanyaje, na awe tayari kusubiri pale anapoambiwa kwamba unatakiwa ufanye mahusiano ili upate hiki. Yes, asiende kwa sababu anataka kutimiza ndoto zake, perhaps asubiri. Ujue vitu vingine vyo vinatokea in patience kwenye muda ambao unasubiri. Kwa hiyo si rahisi, lakini as long as ukavaa courage kwamba hichi ni kitu changu na nitasimama mimi kama mimi, sitakiwi kutoa kitu fulani ili nipate kitu fulani, you be the best.
Okay, mpaka sasa hivi pamoja na changamoto na kazi ambazo umezifanya na kazi ambazo okay, pamoja na changamoto na kazi ambazo umezifanya, right? Nategemea vitu ambavyo unavifanya una malengo vifike sehemu fulani. Pengine moja ya kazi ambazo umezifanya zimeweza kufikia malengo ambayo ukasema yes, hii ni kazi ambayo mimi nimeifanya na imefikia sehemu fulani, pengine matokeo yake yameweza kukupa moyo, motisha ya kuongeza kufanya juhudi kwenye shughuli zako nyingine.
Yes, kuna moja ya drama ambayo nilianza kuisambaza Audiomack. Ilifanya vizuri sana, ilikuwa ni inahusu ndoa za utotoni, inaitwa Kana. Imefanya vizuri sana Audiomack, ina views zaidi ya 500 kwa muda mfupi sana. Kipindi ambacho nimeweka mpaka sasa hivi ina views. Kwa mtu ambaye mimi ndo nilikuwa ndo Naanza kufanya hizo drama, naona kwa mimi ni kitu kikubwa sana kwamba watu wamesikiliza, lakini pia watu walikuwa wakinitafuta wakiniambia kwamba okay, oh, what happened to Kana, we need another episode ya vitu kama hivi. Unajua kuna vitu vinatokea kwenye jamii yetu tunaviona hivi 1 2 3. Kwa ilinipa motisha pia kutengeneza vitu vingine ambavyo wana viface jamii ya namna hiyo. Kwa hiyo kiukweli I feel very very proud of what I'm doing, especially kwa sababu unajua kinamgusa mtu. Kwa hiyo mafanikio siwezi kusema kwamba ni makubwa sana, kusema kwamba ni makubwa sana, lakini kuona kwamba kuna mtu amejifunza kupitia kitu, hiyo ni zaidi hata ya kushinda hata awards, kwa sababu maana yake umebadilisha maisha ya mtu, unajua. Yes. Lakini ndoto zangu mimi ni kubwa. Maybe ni say this to kwenye interview kwamba one day I'll be at Oscars Award. Kuna siku I will win Oscar Award kupitia haya mambo ambayo nayafanya. Yes.
Na kwani kuna baadhi ya mashindano ambayo yanafanyika labda kama Malkia wa Nguvu na nini ya wanawake, maybe ulishawahi kushiriki hata moja?
Hapana, kwa kweli sijawahi kushiriki, lakini I'm looking up to that kwa sababu huu mwaka nategemea ku release vitu vingi sana ambavyo vipo. Kuna message nyingi sana ambazo zipo tumetengeneza ambazo najua zitabadilisha watu. Kwa hiyo nafikiri huu mwaka huu utapelekea milango mingi kufunguka pia. Yeah.
Okay, umeweza kumsikiliza Angela Bell, lakini Angela Bell hawezi kutuacha hivi hivi, lazima atupe ushauri kwa wale wanawake ama wakina dada ambao wamekata tamaa, wanasema kwamba hawezi kufanya kitu, pengine ya changamoto wanazozipitia kwenye manyumba yao pengine au famili zao.
Kwa kweli simshauri mtu yoyote kukata tamaa, kwa sababu kila mtu ana muda wake. Yaani ufanye ufanyavyo, unaweza ukajaribu mwaka huu ukawa kabisa ni zero. Kuna kipindi kabisa, yani hata sisi ambao tunafanya vitu ambavyo vinaonekana vinafanyika, sio kwamba maisha yanaenda smooth. Kuna muda unajua unafikia kabisa unasema okay, kwa kweli hapa pagumu, yani kabisa hapa unaweza siwezi kutoboa yani kikweli. Lakini pia concept ya kwamba kila mtu ana muda wake haikufanyi wewe ukae au kusema kwamba oh, na give up. Yani kupitia hiyo phase ya wewe kuwa unaendelea kufanya huku unasubiri, fanya huku unasubiri. Yani mimi simshauri mtu kusema kwamba okay, na kipaji, okay, nataka niwe labda mwigizaji bora, alafu umekaa nyumbani unasema kwamba unasubiri muda. You don't wait for muda like that. Unabidi within the process ya kusubiri huo unafanya kitu. Perhaps huwezi jua, unaweza kitu kikatokea hapo katikati. Ndio maana mimi nasemaga sijawahi kudharau opportunity yoyote, au unakuta labda uko unatafuta kazi labda muda mrefu ukasema labda ni give up, au ikatokea kazi ambayo haiendani na wewe ukasema siwezi kufanya kwa sababu ya kitu fulani 1 2 3. You should go for it, kwa sababu huwezi jua in the middle ya hiyo kazi ambayo haikuwa hata kwenye aim yako, huwezi jua hapo unaenda kukutana nani. Huwezi kujua hapo unaweza kukutana siku na mtu akakwambia okay, kulikuwa kuna audition ya kuigiza, perhaps unaweza kufanya, yani that's how God works. Kikubwa ni kusubiri, lakini sio kusubiri huku umekaa. Subiri while you are doing something in the process, na ukiwa unamwamini Mungu 100% vitu vinatokea.
Yeah. Yes, basi pengine wana Afrika Mashariki wangependa kujua Angel unapatikana wapi, mitandao yako ya kijamii, kazi zako inapatikana vipi, tunakupataje, kwa sababu umetuelezea vitu vingi na pengine watu wanatamani kuona vitu ambavyo unavifanya.
Okay, mimi Instagram natumia Angela Bale. Ukiandika Angela Bale pale unanipata. Twitter pia na Facebook natumia hivyo hivyo Angela Bale, lakini pia niko Audiomack as Angela Bale. Ukiingia Audiomack kama unataka kusikiliza drama zangu, unaweza kuingia Audiomack pale ukaandika Angela Bale ukanipata. Yes.
Fine, tumeweza kumsikiliza Angela Bale, jina zuri kabisa, utasema la kizungu, lakini huyu bwana ni mdada fulani hivyo Kinyakyusa, sijui Mnyakyusa wenyewe ni wa Kyela ama ni wa wapi, mimi sielewi. Jina langu naitwa Sia Mutahaba, nyuma ya kamera alikuwepo DOP Director Kemi, pia vile vile alikuwepo mwanadada ambaye sasa hivi ni mama pia, anaitwa Connie Star. Mimi napenda kumuita Connie the Shori. Kwenye mitandao yangu ya kijamii unanipata Sia_Mutahaba98, lakini pia usisahau kwenda kutufollow kwenye Instagram page yetu kama Midundo Online Media na kwenda kusubscribe channel yetu ya YouTube kama Midundo Online Media.